Rais wa Kenya William Ruto amemteua Dorcas Agik Oduor kuwa mwanasheria mkuu wa Kenya na huenda akaandikisha historia katika nchi ya Kenya kwa kuwa mwanasheria mkuu wa kwanza mwanamke endapo atapitishwa na bunge la nchi hiyo. Uteuzi huu umekuja mara baada ya aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi kufurushwa kwenye nafasi hiyo. Oduor ambaye kwa sasa anahudumu kama katibu mkuu wa mashtaka ya umma katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma yani ODPP, ni wakili wa mahakama ya juu mwenye shahada ya uzamili ya kudhibiti migogoro ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na shahada ya sheria kutoka chuo hiko cha Nairobi. Kabla ya uteuzi wake, Oduor alishikilia nyadhifa mbalimbali katika ofisi ya mwendesha mashtaka ya ODPP ikiwa ni pamoja na naibu mkurugenzi mkuu wa idara ya uhalifu wa kiuchumi kimataifa na naibu mwanasheria mkuu wa serikali na wakili wa serikali katika ofisi ya mwanasheria mkuu. Wakili mkuu Oduor amedhihirisha uadilifu, umahiri wa kitaalamu na kujitolea kwa uthabiti kwa utawala wa sheria. Iwapo ataidhinishwa na bunge la taifa, Dorcas Agik Oduor atakuwa mwanasheria mkuu wa kwanza mwanamke katika taifa la Kenya. Taarifa ya Ruto kwa baraza la mawaziri iliyoandikwa na mkuu wa wafanyakazi katika ofisi ya Rais Felix Koskei imeeleza uteuzi wake ni sehemu ya mabadiliko ya viongozi wa juu yanayofanywa na Rais Ruto na baada ya kuwateua baadhi ya mawaziri kufuatia maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali yaliyosababishwa kufutwa kwa baraza la mawaziri.